Usitembelee muujiza wa mtu mwingine, usitembelee imani ya mtu, usitembelee maono ya mtu. Hata kama utaajiriwa kufanya kazi, shikilia maono yako. Mungu haongei na mtu, anaongea na maono. Mungu habariki mtu, anabariki maono yako. Mungu akujalie uelewe kwamba umebeba kitu cha tofauti, umebeba kitu cha tofauti. Amini kwanza, umebeba kitu cha tofauti. Amini kwanza, cha kwako akifanani na cha mwenzako. Yakobo na Esau hawakufanana, hata Kaini na Abel hawakufanana. Hata kama mmefanana sura na ndugu zako wote, au umependana na mtu na kuambia ulichokibeba ni wewe ndio utakifanya kiwe kikubwa. Anasema imani ikiwa chembe ya haradali, yaani maana yake ukiamini imani yako ina uwezo wa kuvuka watu, na usiogope, kwa sababu kutembea juu ya maji, kampani haitembei juu ya maji, ni wewe utatembea. Muujiza wako una gharama, na Mungu akujalie ili uelewe nimeongea nini. Mungu akufungue. Neema ya Mungu siku ya leo ifungue njia zako zote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen.